Habari mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu kutazama tukio maalum la kuapishwa kwa mbunge wa Afrika Mashariki. Mtangazaji wako ni Ramadhan Ismail. Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Mheshimiwa Martin Ngoga amemwapisha Mheshimiwa James Kakooza kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki leo Ijumaa Agosti 20 ya mwaka 2021 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere.
Protect and defend the treaty for the establishment of the East African Community as by law established. So help me God.
Hatua hiyo imetokana na aliyekuwa mbunge wa nafasi hiyo kwa uwakilishi wa nchi ya Uganda, Mheshimiwa Mathias Kasamba kufariki dunia miezi mitatu iliyopita. Uapisho huo ulifanyika kwa njia ya mtandao, kwa lugha ya kitaalam inafahamika kama video conference, na kutoa fursa kwa wabunge mbalimbali wa Afrika Mashariki kushuhudia. Aidha, baada ya kuapishwa kwake, Mheshimiwa James Kakooza ametoa shukrani zake kwa wabunge wenzake na kuahidi kusimama kidete na kwa ushirikiano kuhakikisha wanasonga mbele.
So that really I'm here to be sworn in as a new member of EALA. I like also to add my voice that I'm going to be part of you, and I'm happy I'm joining a group which is united. Of course, I've been taking a keen interest in what you've been doing here. And I think, Right Honorable Speaker, you have a team.
Mbunge mwenzetu kutoka Uganda alifariki dunia. Sasa utaratibu wa Afrika Mashariki ilivyo, mmoja akifariki au kwa sababu nyingine yoyote ile akatoka kwenye ubunge wake, inashauriwa haraka sana atafutwe mbunge mwingine wa nchi husika aweze kujaza nafasi yake. Sasa hapa mbunge kutoka Uganda wamekuja all the way kutoka Uganda kuja Dar es Salaam kuja kuapishwa. Sasa unaapishwaje? Bunge letu wakati wa corona huu, ama mnaweza mkakaa kwa njia ya mtandao, lakini wote mnaonekana. Kwa huyu bwana hapa ametoka Uganda na spika wa bunge la Afrika Mashariki huko hapa, na hivyo ameapishwa kama mbunge halali ili aanze kuanza kazi zake kwa wakati. Lakini sisi kama wabunge wa Afrika Mashariki tunaotokea Tanzania, kama tumewakaribisha hapa ili tuweze kufanya hiyo shughuli, lakini wote nchi zote sita za Afrika Mashariki zimehudhuria uapisho wa mbunge mpya wa bunge la Afrika Mashariki. Ndicho kilichotuleta hapa.
Kwa nini imefanyika hapa na huyo alifariki lini?
Imefanyika hapa tu ni utaratibu tu wa kuchagua, umeelewa, tufanyie wapi. Tungeweza kufanyia Burundi, tungeweza kufanyia South Sudan, tungeweza kufanyia Nairobi, lakini hapa patamu zaidi nadhani.
Na alifariki lini?
Amefariki kama miezi miwili mitatu iliyopita.
Na mpaka sasa hivi kuna wabunge wangapi Bunge la Afrika Mashariki
Na sheria
Kwa ujumla,
kwa ujumla wake?
zinasemaje?
kwa wabunge Afrika Mashariki kila nchi inapeleka wabunge 9. Kwa nchi sita, 9 mara 6 ni 54. Hawa ndio wabunge wa kuchaguliwa. Kila nchi inapeleka wabunge 9. Lakini vile vile mawaziri ni wabunge nao. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, Kenya, Uganda, South Sudan nao wanaingia kwa nafasi zao. Siku akikoma kuwa waziri wa mambo ya nje au naibu waziri, basi tena hawi mbunge. Kwa hiyo kwa kawaida wanaochaguliwa na wabunge wa nchi husika. Kwa mfano sisi tulichaguliwa na wabunge wa bunge la Tanzania, mnachaguliwa 9 kutoka kwenye kila nchi.
Na labda sheria zinasemaje kama mbunge akifariki, inachukua muda gani mpaka achaguliwe mwingine? Sheria zinasemaje?
Sheria inasema kwa haraka iwezekanavyo nafasi isibaki wazi, ama kafukuzwa kwa sababu nyingine yote ile, ama kafariki, lakini nafasi isibaki wazi kwa muda mrefu.